Kisimani ili achote maji. Yesu akamwambia, nipe maji nipate kunywa. Mwanamke akamwambia Yesu, itawezekanaje hilo? Maana mimi ni Msamaria na wewe Myahudi, hatuchangamani kamwe.
Yesu akamwambia mwanamke,
nipe maji ninywe.
Ungelijua nani akuombaye maji,
ungetaka maji kwake. Mwanamke aliyekwenda kisimani ili achote maji, Yesu akamwambia, nipe maji nipate kunywa. Mwanamke akamwambia Yesu, itawezekanaje hilo? Maana mimi ni Msamaria na wewe Myahudi, hatuchangamani kamwe.
Yesu akamwambia mwanamke,
nipe maji ninywe.
Ungelijua nani akuombaye maji,
ungetaka maji kwake. Maji ya uzima ni bure kwa kila atakaye. Wokovu umewekwa kwa watu wote wanaotaka waingie. Maji ya uzima ni bure kwa kila atakaye. Wokovu umewekwa kwa watu wote wanaotaka waingie. Kumbe ukikutana na Yesu unaweza acha mambo yote. Tazama mwanamke alivyoacha mtungi wake na kukimbia kuambia watu habari zake Bwana Yesu. Njoni nyote nanyi mtazame aliyeniambia mambo yangu nitendayo.
Mara ngapi umewaita watu
waje kwake Kristo?
Basi imetupasa nasi tuite watu
ili waje kwake Yesu. Kumbe ukikutana na Yesu unaweza acha mambo yote. Tazama mwanamke alivyoacha mtungi wake na kukimbia kuambia watu habari zake Bwana Yesu. Njoni nyote nanyi mtazame aliyeniambia mambo yangu nitendayo.
Mara ngapi umewaita watu
waje kwake Kristo?
Basi imetupasa nasi tuite watu
ili waje kwake Yesu. Maji ya uzima ni bure kwa kila atakaye. Wokovu umewekwa kwa watu wote wanaotaka waingie. Maji ya uzima ni bure kwa kila atakaye. Wokovu umewekwa kwa watu wote wanaotaka waingie. Maji ya uzima ni bure kwa kila atakaye. Wokovu umewekwa kwa watu wote wanaotaka waingie. Maji ya uzima